6.
Yeremia 50 mstari wa 6 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
7.
Watu wote waliowaona wamewala, na adui zao walisema, sisi hatuna hatia, kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yani Bwana tumaini la baba zao.
Bwana asifiwe. Saa hizi tunapoangalia hata kwa redio hata kwa TV, kuna wengi wanasimama wanasema toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, naelekea mlimani kukuombea, naelekea mlimani kukuombea. Sasa niko mlimani, namba ya simu ndio hiyo. Bwana asifiwe. Wamejaa kwa TV, wamejaa kwa simu, wamejaa kila mahali, wamefungua vibanda na wanaita kanisa. Bwana asifiwe. Watu kama hao ndio Mungu anasema atawatuma simba wa chui wakali kuwala nyinyi msiosikia. Bwana asifiwe. Atakula namna gani? Unaenda kazi, umepata 2,000, yeye anakuambia toa 3/4 hiyo pesa, Mungu anataka kukuinua sasa hivi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wewe ni mjinga, ulienda ukatafuta kazi, kaomba manager akakupa kazi na akakuajiri, HR ako hapo, eh? Supervisor ako hapo, na wewe ni waka, lakini unataka ukuwe manager the same day, unatamaa. Bwana asifiwe. Mungu hana nafasi na wajinga. Bwana asifiwe. Atakuangamiza. Atatumia wale manabii wakuja tu huku na huku, kitambo ufike nyumbani hata huna mshahara. Bwana asifiwe. Wanakudanganya, wanasema leta hii, tutakununulia kitambaa ya white ikuangazie nuru, tutakununulia kitambaa ya red ikupiganie. Hao wote watawaangusha, utakuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatamani mshahara mkubwa, kwa sababu unatamani vitu ambavyo Mungu bado hajakupatia, naye atakuangamiza kwa ujinga wako. Bwana asifiwe. Tujifunze kuhusu matoleo. Bwana asifiwe. Watu wengi wametamani vitu ya madhabahu na hata imewaangamiza. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaona hizo vitu zingekuwa zetu. Waibrania 5:1-6. Bwana asifiwe. Ukiwa duniani, ukiwa kanisani, ukitoa kitu sema nimetolea Mungu. Bwana asifiwe. Sio mimi nanonesha huyu bishop, sio mimi nanonesha huyu pastor. Hata nguo anavaa mimi ndiye nilichanga. Unajua juzi nilitoa dhabihu ya 5K na ndiye amenunua nguo ya 5K pia. Ni kama yangu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kama ulitupa kwa barabara. Haleluya. Ukitoa toa na usahau. Toa na usahau. Usiambie mtu. Bwana asifiwe. Mungu anasema mkono uliotoa hata mwingine usiujue. Bwana asifiwe. Waibrania 5.
Waraka wa Waibrania 5 mstari wa 1 hadi 6 inasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Bwana na ana Mungu. Kwa vile Haruni, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele, kwa mfano wa Melkizedeki.
Melkisedeki. Bwana asifiwe. Kuhani mkuu kanisani, kanisa kama hii ni bishop wetu. Bwana asifiwe. Sisi ni wadogo, hatujafika hapo. Haleluya. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika kutoa, toa dhabihu, hata yeye hutoa. Bwana, mmesikia mara mingi akisema ati alitoa dhabihu. Sio kwamba hana mdomo wa kuikula, lakini alitoa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Wewe ukapo umetoa dhabihu, lakini hata bado Mungu hajajibu. Weekend imefika, unasema sasa nilitoa na bado sijafanikiwa, hiyo kitu haijaniondokea. Bwana asifiwe. Unatoa kwa sababu ya shida yako. Hutoi sababu unasema ako na njaa na mtolea ashibe. Bwana asifiwe. Si lazima akule yako. Hata jana aliishi na huko ametoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitoa unatoa ukijua natoa Kwa ajili ya shida zangu, kwa ajili ya dhambi zangu, ili wakati ananiombea Mungu akaweze kunionekania haraka, kwa sababu nilitoa kwa roho safi na kwa imani na kwa akili. Bwana asifiwe. Hata watu ambao walitoa kitambo, unaangalia kwamba walifanikiwa. Ukiangalia Ayubu alitoa sana na Mungu alimfanikisha sana, mpaka shetani akasikia uchungu kwenda kuangalia chenye kinafanya yeye anabarikiwa sana, anafanikiwa. Inasemekana kwa wanyama wake walikuwa wamezaana hata wamejaa duniani. Bwana asifiwe. Na alikuwa na wafanyikazi wengi, hata wengine hakuwa anawajua. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ndiye alikuwa amefanikisha yeye, sio kwamba yeye alikuwa na bidii. Alikuwa anatii sauti ya Mungu na yeye alikuwa anafuata maagizo ya Mungu na kufanya venye Mungu anataka. Bwana asifiwe. Inasemekana kwa watoto wake walikuwa na party after party kila wakati, lakini yeye hakujua walikuwa wanafanya nini katika party yao. Lakini alihisi akasema huenda katika kutumbuika kwao wanaweza kuwa walikosea Mungu. Bwana asifiwe. Ndiposa yeye pia alitoa dhabihu mara kwa mara ili kuosha dhambi za watoto wake mbele ya Mungu, wasije wakaonekana wana makosa mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe watoto wako unawatolea dhabihu ama kazi yako ni kununua chapati na kutengeneza mama nywele? Bwana asifiwe. Tolea watoto wenu pia dhabihu ili wakati wanaenda shule Mungu awakumbuke katika masomo yao. Si ati wapite mtihani, hata akipita mtihani asikuwe na kasi. Utaanza kusema nini? Mwingine akaambia mwenzake, ulikuwanga namba 1 shule, si ubadilishe hiyo namba 1 ikuwe pesa. Bwana asifiwe. Huwezi badilisha namba 1 ikuwe pesa kama huna Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi badilisha grade A ikakuwa pesa. Bwana asifiwe. Hata wajinga tu huinuliwa. Wenye hawako wanaona kitu kwa klasi, Mungu huwainua tu kwa sababu wanatii. Bwana asifiwe. Wanafuata maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Na wanafanya mambo yanayopendeza Mungu. Sio kama wewe ulikuanga na A clean, Maths A, Physics A, Chemistry A, lakini ukija hapa kwa Mungu wewe unaabudu miungu. Bwana asifiwe. Wakisema pombe ni number 1, wakisema umalaya ni number 1, wakisema kuabudu sanamu wewe ni number 1. Mungu hawezi kukumbuka, hawezi kukumbuka wewe, atakuangamiza milele. Yeye hana nafasi ya wajinga. Bwana asifiwe. Kuanzia leo ukikaa muda fulani, kisha ukijua nina watoto wasiomjua Mungu vizuri kama mimi nimekomaa, wache nitolee watoto wangu, kwa sababu huenda wamefanya jambo ambalo hawako wanajua ni kosa, na Mungu atawaandikia makosa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunatoa, tutoe bila kujitangaza, bila kujiona kwamba sisi ni wazuri tumetoa. Haujatoa kwa sababu unataka kutoa kufurahisha Mungu. Haujataka kutoa kwa sababu unataka kutoa kulisha mtumishi wa Mungu. Umetoa kwa sababu ya dhambi zako. Bwana asifiwe. Na mkitoa kwa ajili ya dhambi zenu kwa roho moja, Mungu atawakumbuka na atawainua kama vile alivyoinua Ayubu. Barikiwe.